Rais Uhuru Kenyatta leo amekamilisha ziara yake eneo la Mlima Kenya ambapo alifanya kikao na mawaziri na viongozi wengine wakuu wa kisiasa. Mbali na hayo, rais alizindua miradi mbalimbali ya maendeleo. Hata hivyo, mkutano wake wa awali na makundi ya kina mama na viongozi wa kidini haukufanyika.
Gũkũ nĩkuo Nyĩrĩ.
Katika siku ya nne ya ziara yake huko Mlima Kenya, rais alifanya kikao cha faragha na mawaziri wake wanaotoka eneo hilo pamoja na makatibu wa wizara na maafisa wengine wakuu serikalini. Mkutano huu uliandaliwa katika ikulu ya Sagana. Tangu Ijumaa, rais amefanya misururu ya mikutano na viongozi mbalimbali kutoka eneo nzima la Mlima Kenya, wakiwemo wawakilishi wadi, magavana, wabunge na viongozi wa kijamii.
Ayuthi aitũ nĩ.
Ajenda kuu ya ziara ya rais ikiwa ni kupigia upatu ripoti ya BBI ambayo kwa sasa imewasilishwa kwa mabunge ya kaunti. Mbali na kukabiliana na kampeni za mapema za naibu wake William Ruto ambaye amejitolea kwa hali na mali kupata uungwaji mkono katika eneo hilo la kati. Rais amemaliza ziara yake kwa kuzindua miradi tofauti, mbali na kufanya mikutano mitaani ambapo ametangamana na wananchi. Awali mkutano wa rais na makundi ya kina mama uliokuwa umepangwa kufanyika hii leo uliahirishwa, wanawake hao zaidi ya 100 wakilalamikia hatua hiyo. Kulingana na taarifa ya msemaji wa ikulu ya rais Kanze Dena, rais aliahirisha mkutano wa kina mama na viongozi wa kidini kutokana na sababu ambazo hazingeepukika. Hata hivyo, Kanze alieleza kuwa mkutano huu utaandaliwa wakati mwingine. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.